Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma tunatoa tamko hili la kulaani kitendo cha kukamatwa mwenyekiti wetu wa chama taifa na kupewa kesi ya uhaini. Jambo hili halipaswi kufumbiwa macho na Watanzania wote, kwani linatia doa kwa nchi yetu katika uga wa kimataifa na linaharibu diplomasia ya taifa letu kiuchumi na kisiasa katika mataifa mengine. Tukiwa kama BAVICHA mkoa wa Dodoma, tunawaomba Watanzania wote kusimama na Chadema katika hili kwa sababu zifuatazo. Tunapozungumzia uhaini ni dhana pana sana ama ni jambo kubwa sana, na hatuwezi kutenganisha uhaini, hatuwezi kutenganisha uhaini na masuala ya kisiasa, na imekuwa ni dhana ya bara letu la Afrika. Kesi nyingi za uhaini zimekuwa ni kesi za wanasiasa. Wanasiasa wa upinzani wenye ushawishi mkubwa wamekuwa wanapewa kesi za uhaini. Lengo kubwa la vyama dola kutoa kesi za uhaini kwa wanasiasa wenye upinzani wenye ushawishi mkubwa ni kuweza kunyamazisha ama kuondoa uhuru wa kisiasa. Tunazungumzia political freedom. Kwa hiyo, kwa sababu zimekuwa ni kesi ambazo ni za kutengenezwa ili kuondoa uhuru na kunyamazisha watu wanaopigania haki, kesi hizi zimekuwa na madhara makubwa sana. Tuna mifano mingi katika bara letu, bara la Afrika, ambalo tumeona wanasiasa wengi waliopewa kesi hizi za uhaini. Tuna mfano wa rais wa sasa wa Zambia Hakainde Hichilema, lakini tuna mfano wa Ernest Bai Koroma, rais wa zamani wa Sierra Leone. Tuna mfano wa Ousmane Sonko, waziri mkuu wa sasa wa Senegal, na wengine katika Afrika ya Mashariki kama vile Kizza Besigye pamoja na Bobi Wine ni miongoni mwa watu ambao wamefesi kesi ya treason, yaani uhaini. Sasa kwa sababu kesi hii ina madhara makubwa katika taifa lolote ambalo linajali watu wao, na nipende kunukuu maneno ya mwisho ambayo aliyasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya umauti wake alipokuwa hospitali ya St. Thomas, Uingereza. Mwalimu Nyerere alisema kwamba, na nukuu, "Najua nitakufa, sitapona ugonjwa huu. Na waacha Watanzania wangu, najua watalia sana. Nami ninawaombea kwa Mungu. Naondoka nikiwa nimewaachia taifa moja lenye umoja na amani. Wosia wangu kwao, waipende nchi yao kama wanavyopenda mama zao. Wajue hawana nchi nyingine zaidi ya Tanzania." Ni maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nukuu hiyo, kwa kila Mtanzania anayeipenda Tanzania, kwa kila kijana ambaye anaipenda Tanzania, tuungane na Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma kulaani vikali jambo hili la kukamatwa kwa mwenyekiti na kubambikiziwa kesi ya uhaini. Kwa kila mtu ambaye ana uchungu na taifa hili, ambaye anaona mbali kwa ajili ya taifa lake Tanzania, kama Mwalimu alivyosema kwamba hatuna nchi nyingine nje ya Tanzania, Tuipende kama tunavyowapenda mama zetu. Na sisi BAVICHA mkoa wa Dodoma tunawaomba kuelekea kesi hii ya mwenyekiti wetu taifa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025, kila mmoja mahali ulipo fanya chochote ambacho kitaashiria solidarity kwa mwenyekiti wetu, kitaashiria ushirikiano wa kupinga udhalimu na ukandamizwaji wa haki za binadamu pamoja na haki kwenye taifa letu. Nikiwa kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma, tunajua madhara ya kesi hizi yanaondoa taswira ya taifa letu katika uga wa kimataifa, kiuchumi na kidiplomasia. Masuala haya pia yanaweza kupunguza investors, wawekezaji kwenye taifa letu, kwa sababu wawekezaji wanapima sana masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii. Kama tuna taifa ambalo mara kwa mara watu wanasomewa kesi za uhaini, ni ishara kwenye uga wa kimataifa kwamba hawawezi wakafanya investment, uwekezaji kwenye eneo ambalo watakuwa na wasiwasi wa haki za binadamu pamoja na usalama wao. Kwa hiyo tukitaka kunusuru mambo mengi yanayohusu taifa hili, ni lazima tupinge vikali, tuonyeshe solidarity kwa mwenyekiti. Kwa chochote ambacho utaweza kukifanya, kifanye ambacho kinaashiria solidarity, ushirikiano kwa mwenyekiti, kinachoashiria ya kwamba umechukizwa na jambo hili na jambo hili halipaswi kufanyika, sio tu kwa sisi wapinzani, hata kwa watu wengine ambao hawajihusishi na siasa. Jambo la pili ambalo tunazungumzia leo BAVICHA mkoa wa Dodoma, tunataka kutoa ufafanuzi na kupinga vikali taarifa ambayo inaenea ama imeenezwa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma alipokuwa na ziara yake Mpwapwa, alizungumza akasema kwamba, ninanukuu maneno ya hotuba yake, alisema msiviamini vyama vingine, haviwezi kujitosheleza. Vyama vingine havina miradi ya kuendeshea vyama vyao. Alisema hatuwezi kuendeshwa na vyama ambavyo vinategemea tone tone. Vyama ambavyo vinategemea tone tone, alisema kwamba havina sifa ya kuwaongoza Watanzania. BAVICHA mkoa wa Dodoma tumepokea taarifa hii na tunataka kuwaambia wana Dodoma kwenye wilaya zake zote, UVCCM wakipita na taarifa hii wanakuwa wanapotosha dhana ya tone tone na wanakuwa hawaelewi maana ya chama cha siasa. Naomba nijielekeze kidogo katika hili. Chama cha siasa si mali ya mtu binafsi. Chama cha siasa ni mali ya umma. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma aliposema kwamba CCM inajitosheleza, waichague kwa sababu inajitosheleza, nataka nimkumbushe kwamba CCM si chama cha siasa bali ni chama dola. Hakikusajiliwa kama chama cha siasa tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza, na mwaka 1992 ambapo tuliruhusu mfumo wa vyama vingi. Kwa sababu hakikusajiliwa upya na nchi yetu ilikuwa kwenye mfumo wa chama kimoja, Watanzania waliweza kuchangia chama kimoja kipindi cha nyuma, ikiwa TANU kwa upande wa Tanganyika na ikiwa ASP kwa upande wa Zanzibar, Afro Shirazi Party. Mwaka 1990 na mwaka 1977 vinakuja kuungana na kuweza kuwa CCM. Kwa hiyo ilikuwa nchi yetu iko na mfumo wa chama kimoja mpaka miaka 1990. Kwa Watanzania walijenga miundombinu na miradi mingi kama miradi ya maendeleo ya nchi yao, lakini ilihodhiwa na chama kimoja. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa UVCCM anasema kwamba muichague CCM kwa sababu inajitosheleza, ina mali ambazo ni mali za Watanzania, ni kodi ya Watanzania, na pia bado inaendelea kuiba uchaguzi, kuendelea kubaki madarakani na kupata ruzuku kubwa. Ndo hiyo wanasema wao wana hela, kumbe ni hela inayotumika kwa ajili, ni hela inayopatikana kwa ajili ya wizi wa uchaguzi ili wawe na viti vingi wapate ruzuku. Kwa tunamkumbusha tu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dodoma kwamba chama chake ni chama dola, si kama chama cha demokrasia na maendeleo. Tuwaombe Watanzania na Wanadodoma wote mpuuze taarifa hii. Wote ambao wanatoa dhana potofu kuhusu Tone Tone muwapuuze. Tone Tone ni programu ya chama chetu kwa lengo kubwa la kukipeleka chama kwa wananchi. Kama tunakipeleka chama kwa wananchi, tunataka wananchi wawe na mamlaka na chama chao, kwa sababu chama cha siasa ni mali ya umma, si mali ya mtu binafsi. Kwa sisi kama Chadema na sisi kama BAVICHA tunawaelekeza Wanadodoma wote waweze kutuunga mkono, wasije wakapotoshwa kwamba Tone Tone sio kitu kizuri wala Tone Tone si kitu cha aibu. Tone Tone ni kitu cha kwao, na tunawaomba waendelee kuweka matone yao. Nikiwa ninaelekea kuhitimisha, nikumbushe kitu kingine kwamba kuongoza serikali hakutegemei miradi ya chama. Nchi yeyote duniani inaongoza serikali kwa kutegemea kodi za wananchi. Kama inategemea kodi za wananchi, maana yake serikali inatumia kodi kuwaletea wananchi maendeleo. Wasiwapotoshe kwamba chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kwamba hatuna uwezo wa kuendesha serikali kwa sababu tuna programu ya Tone Tone. Wasiwapotoshe. Serikali inaongozwa kwa kodi za Watanzania wanazotoa wakinunua, wakiuza. Nikiwa nahitimisha, niseme maneno yafuatayo kuhusiana na kesi iliyoko mbele yetu ya mwenyekiti BAVICHA mkoa wa Dodoma. Tunawaomba wanadodoma wote na wale watakaotusikia Watanzania wote washirikiane na sisi kwa njia yoyote ile ambayo wataona itafaa kutuunga mkono ili mwenyekiti wetu awe huru. Na mwisho, tuwapuuze wale wote wanaoeneza taarifa za uongo kuhusiana na no reform, no election, stronger together pamoja na Tone Tone.